Umepima vizuri hapo?
Afanye hivi eh.
Eh.
Ebu inua shati kidogo.
Niinue shati.
Kidogo.
Haya, hapo iko sawa?
Hapo iko sawa. Ukiwa tu hapo hapo katika hiyo hali, inua mguu ya left.
Eh. Ya left hivyo.
Inua kabisa tukae hivyo.
Haya.
Aya, angalia maji. Hiyo sasa unaona hiyo height ya maji?
Eh.
Unaona pi r squared yake?
Eh.
So unaweza ni ngapi pi r squared?
Pi r squared. Labda hapo kwa r ndio naweza jua mahali penye tunasongezea hii mto.
So hapo kwa r tunasongesha wapi?
Tunasongeza hii mto mpaka Roysambu.
Saa ukiwa hiyo hali ruka ruka.
Haya, na mguu moja.
Ruka ruka kabisa, toa kofia na mkono yenye umeshikilia nayo chini. Waachana na hiyo hiyo.
Kijana yangu, unajua tusijenge hapa halafu ikuje kubomolewa.
Sawa,
Ikibomolewa pia mimi nitakubomoa.
Sasa ndio maana nakwambia upime. Haya, chutama kidogo.
Haya, bado nikiwa na mguu moja kwa hewa.
Inua hii mkono ingine kwa hewa.
Eh.
Basi imeonyesha mto maji inakuwa inapitia hapo Roysambu, bado haijafika Roysambu, iko Githurai.
Haya.
Haya, chutama kidogo. Ruka ruka sasa. Ruka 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 ruka.
Kijana yangu. Eh.
Kodoa macho uone mahali mto inaelekea wewe, usitoe. Bas, hapo iko sawa.
Eh.
Hiyo tukiisogesha hadi hapo, ngoja nione, goja goja goja. Kaa tu hivyo. Goja kidogo, kaa tu hivyo. Hebu imba kidogo, imba, imba.
Niimbe nini?
Imba kagoma kamoja kokote tu.
Inama kidogo, shika magoti. Ai, wa, kijana yangu uko na hii maneno yenye unafanya mimi nimechoka. Sasa hiyo ni nini umeshikilia?
Endelea tu.
Hiyo nini umeshikilia?
Sinitishe upepo dadi.
Tissue paper?
Wacha nikuonyeshe venye inafanyiwa kazi dadi. Kilia hapa. Kilia hapo. Usikate, usikate hii story, usikate hii story, usikate hii story. Usikate hii story, usikate hii story, usikate hii story. Dadi sasa wacha nikuonyeshe venye tutapima hii shit.
Eh. Eh.
Haya sasa wafanye hivi.
Eh.
Imekatika lakini haina shida, ishatosha. Unaona hivyo sasa?
Eh.
Tunaisogesha. Tunaisogesha hivi right. Hii sasa maji yake inaenda hivi sawa sawa.
Eh.
Imetosheana dadi. Sasa tuende tulete hizo vitu tuanze kazi.
Twende tulete tu.
Tuanze kazi sasa. Leta hizo vitu tuanze dadi.
Wewe unajua vile maisha imekuwa ngumu, watu wanaumia huko nje sasa.
Lazima tuchape hii kazi hapa.
Sasa kijana yangu, hii ndio kazi yetu, si ya kukata maji.
Hii ni ya kukata maji.
Bali penye tunasongeza, alafu hii ni ya kuweka mchanga hii mto wasiafektiwe na maji na ikipita.
Sawa. Watu wa Roysambu wasiafektiwe na mto ikipita. Sawa.
Alafu sasa mimi nitabaki na hizi mbili. Hii ni ya ku make sure ya kwamba tuko environmentally conscious, tunatoa uchafu kwa maji kabla hatujasongeza hiyo mto.
Kwa maji. Iko sawa hiyo. Halafu jembe.
Alafu hii ni for cultivation.
Lakini dadi nikuulize hii mto. Hii mto tukibeba hapa tukifika Githurai inafaa tuifiche vizuri.
Inafaa tuifiche vizuri, watu wanaweza ipa maji vibaya huko.
Wanaweza iba hapo. Lakini haina shida, twende tuanze hii kitu.
Twende. Sasa twende tuanze hii kitu.
Sawa kaka. Enda huko kwako tuanze hii kitu.
Wa.
Dadi chuga chuga. Dadi chuga. Hii maji ilipeleka. Dadi chuga kabisa dadi. Chuga dadi sawa.
Fungua kabisa.
Sawa nimefungua.
Fungua yote.
Nimefungua.
Hii riparian ni kubwa.
Nimefungua fungua twende. Dadi chuga. Dadi Dadi unajua wewe hukuenda shule, hii maji inaweza kupeleka. Kuna shule inakuwaga pale chini.
Sasa maji inaweza nipeleka shule.
Chuga chuga sana. Ruka hapo iko sawa sasa. Sawa. Ruka ruka juu kabisa dadi. Sasa venye uliruka deni ya nani? Ya Kamos, ruka. Basi.
Sasa kijana yangu, ni lazima tutumie hizi chupa hapa, unajua kidogo zimenifanya niterese niende na mto.
Niambie dadi. Dadi unajua kuhamisha mto si kitu rahisi. So inabidi ukae gagari, lazima utumie hii chupa. Juu hii inasemaga my life my rules.
Alafu sasa kijana yangu, vile tumefikisha hapa, utaendea panga huko juu, hii mto tutakatia hapa, tuipeleke Roysambu vile gavana alisema.
Kwanza ni vizuri tukikatia hapa, hakuna haja tuchoke tukihamishia wengine, wengine pia watajisota. Haya, kaa hapo tunakuja na panga saa hii.
Watajisoti kutoka hapa. Haya sawa.
Acha niekelee hapa.